Na mimi mtume wenu, fanyeni wepesi. Lakini inaonyesha kwamba sisi hatupendi kwenda kwenye wepesi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuagiza, tunapenda sana kwenda kwenye uzito. Jambo hili la ndoa, kwa maneno mengine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilisemea kama ni sehemu ya dini ya mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuagiza tuingie katika Uislamu sisi wazima wazima. Kuingia katika Uislamu mtu ukiwa mzima mzima unajipanga, nifanye nini nimfurahishe Mwenyezi Mungu, nifanye nini nimfurahishe mtume wangu ili niwe Muislamu kamili. Lakini kumbe kuna urahisi katika sekta hii ya ndoa kwamba tukioa wake zetu na wake zetu wakiolewa na sisi, kuna nusu nzima ya dini mtu amekuwa ameikamilisha. Inabakia nusu moja tu ya ukamilishaji wa Uislamu wa mtu. Sasa tabu inakuja wapi Waislamu? Mtume kasema fanyeni urahisi wala msifanye uzito katika dini. Tunapata tabu wapi sisi? Mara ya kwanza kabisa taarifa zikija za ndoa, basi tunajipa tabu, tunaingia kwenye mipango, taratibu zetu ambazo zinatutia uzito. Mahala ambapo muoaji yupo na muolewaji yupo tayari, tunaakhirisha ndoa zetu mara nyingi sana ili tukamilishe yale mambo yetu ya kututia uzito katika ndoa. Ndugu zangu, nawazindua kitu kimoja katika mambo ambayo Mtume ametuagiza juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo matatu muhimu sana ya kuyaangalia. Mtume swalla salam akasema, watu wakitaka kuoa waoane haraka. Watu wakitaka kumzika ndugu yao aliyekwenda mbele ya haki azikwe haraka. Akitokea mtu katika jamii ya Waislamu anataka kusilimu asilimishwe haraka. Haya mambo kayaagiza Mtume na ndio msimamo wa manabii wote na ndio analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzito wetu sisi Waislamu unatoka wapi? Tunakuwa wazito sana kwenye kuzika, tunakuwa wazito sana kwenye kumsilimisha mtu, na tunakuwa wazito sana kwenye kuwaozesha wanaotaka kuoana. Tunapata wapi uzito huu? Ndugu zangu, tusiende huko, turahisishe ndoa zetu ili tupate kuwa wengi katika umma huu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kujifaharisha siku ya Kiyama. Upande wa pili wa nasaha zangu ambao ndio wa mwisho, simuhusi bwana harusi peke yake. Nina imani bwana harusi aliangaliwa dini yake na tabia zake ndipo akakubalika ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo ni mtu mzuri, mtu mwema, ana mwongozo na maadili ya Kiislamu. Leo hatuwezi kumwambia chochote, tutamvuruga hapa. Yale yale aliyojifunza huko alikotoka yatamsaidia kwenda kuishi vizuri na mkewe. Kadhalika bibi harusi ni binti ambaye amelelewa katika nyumba ya Kiislamu. Bwana huyu asingekuja ndani ya nyumba hii isipokuwa aliangalia vitu vitatu. Aliangalia ukoo wake binti, aliangalia mazingira yake binti, na aliangalia dini yake. Unaona bwana, tatizo liko kwa sisi Waislamu kwa ujumla, kama nilivyosema. Ukitokea msiba, jambo la kwanza kabisa, nimeona misiba mingi watu wanaanza kujadili kuni. Wanajadili kuni za msiba, kuni za msiba jamani. Twendeni Mseke tukanunue kuni, tulete hapa. Wewe fulani nakupa kamati ya uandalizi wa sahani za chakula, mwingine anapewa kamati ya kutafuta vifaa vya kuchimbia na nini. Ndio msiba wetu unapokwenda Waislamu huo. Haya ni matatizo tumekumbana nayo sasa hivi, tutakuja ulizwa siku ya Kiyama kama tulikuwa na Uislamu wa kweli. Tukija kwenye harusi, subhanallah. Harusi pengine uchumba huu ni wa miaka miwili au mwaka mmoja au miezi 9. Wakati muoaji yuko tayari, muolewaji yuko tayari. Nini kikwazo mpaka tumefikia hali ya ugumu wa namna hiyo? Nasaha kwenu na kwangu pia ndugu zangu, tumpendezeshe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya. Zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, akija mtu kutaka kuposa pahala au kutaka kuoa, basi pale waliposimama pembezoni mwa nyumba, kwenye kenopo za nyumba, basi pale pale ndoa inafungika. Ndivyo walivyokuwa maswahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Leo karne ya 14 Uislamu bado tunao. Je, tunaupeleka vile ilivyo? Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.